Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tunakwenda kujifunza ujumbe unaosema kwamba Baba yako anajua mahitaji yako. Na Roho Mtakatifu akakuhudumie, mafundisho yakafanyike baraka kwako, yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yako anajua mahitaji yako. Wanafunzi walipokuwepo na Yesu walimuuliza kwamba tufundishe kuomba. Yesu akamwambia, mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Sasa huyu Baba aliyepo mbinguni ambaye anatupenda kuliko baba yeyote yule mzuri wa duniani hapa, anatupenda kuliko mzazi yote yule mzuri wa hapa duniani. Hajalishi baba yako ni mzuri kiasi gani, hajalishi wazazi wako ni wazuri kiasi gani, Mungu wetu ni zaidi. Na uzuri ni kwamba huyu Mungu tulionaye, yeye anaweza mambo yote. Hakuna jambo linaloshindikana mbele za huyu Mungu, huyu Baba yetu wa mbinguni. Hakuna linaloshindikana kwake. Kwake yote yanawezekana. Fedha ni mali yake na dhahabu pia ni mali yake. Na dhahabu pia ni mali yake. Sasa ulipookoka tu, ulipompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uliingia kwenye familia ya Mungu, na Mungu ndio baba yako. Na ndio maana kwenye maandiko anasema kwamba tumefanyika warithi, warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo, kwamba tuko kwenye familia ya Mungu na Mungu wetu ni baba yetu. Na ndio maana aliwaambia Yesu, aliwaambia wanafunzi, mnapoomba akasema Baba yetu, Baba yetu, Baba yetu. Kwa muumba wa mbingu na nchi ni baba yako. Muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni baba yako. Kama baba yako wa dunia hii alikuwa anajua mahitaji yako, anajua kwamba unahitaji kula, anajua kwamba unahitaji kuvaa, anajua kwamba unahitaji kunywa, basi Mungu ni zaidi. Mungu ni zaidi. Mungu ni zaidi. Mungu anachotaka kutoka kwetu ni kumwangalia yeye, kumtumaini yeye kwa mioyo yetu yote, kumwangalia yeye kwa mioyo yetu yote. Sasa tunaposoma kwenye Mathayo 6:32, Mathayo 6:32 anasema msisumbuke, msisumbuke basi mkisema tule nini, tuvae nini, tunywe nini, tunywe nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa hiyo mataifa huwa wanasumbuka kwamba tuvae nini, tule nini na tunywe nini. Hayo yote mataifa. Sasa kwa nini Yesu anakuambia hayo yote mataifa? Yesu alikuwa anajaribu kuonyesha mfumo wa maisha ambao wanatakiwa kuishi watu ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, watu ambao wameingia kwenye familia hii ya Mungu, watu ambao wamekombolewa na nguvu za giza, wakahamishwa na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, kwamba mfumo wao wa kuishi uwe tofauti na watu wa mataifa, mfumo wao kuishi uwe tofauti na watu ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Akasema nyinyi msisumbuke kwamba tuvae nini, tule nini, tunywe nini. Hayo yote mataifa huyatafuta, hayo yote. Lakini nyinyi Baba yenu anajua mahitaji yako, anajua mahitaji yenu. Na ndio maana nakwambia kwamba Baba yako anajua, Baba yako anajua mahitaji yako. Mungu aliye hai anajua unachokihitaji, anajua mahitaji yako. Usitegemee mshahara wako ulionao, usitegemee akili ulizonazo, usomi ulionao, biashara ulionao. Kwa moyo wako wote mtumaini Bwana, wala usitegemee akili zako. Kwa moyo wako wote mtumaini Bwana. Fanya kwa bidii kwa kadri ya uwezo wako, fanya kila kitu kwa kadri ya uwezo wako, maana bado maandiko yanazungumzia kwamba tufanye kila kitu kwa bidii na sio kwa ulegevu. Lakini usitegemee hizo jitihada zako. Katika jitihada zako hizo mwangalie Mungu, mtegemee Mungu, mtegemee Mungu.
Kwa hiyo Mungu anajua unachohitaji, anajua kwamba unahitaji kuvaa, anajua kwamba unahitaji kula, anajua kwamba unahitaji kunywa, anajua kila unachohitaji, anajua. Je, unaamini kwamba anajua? Kwa sababu ndio jambo sasa, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Unajua kwamba Mungu anakupenda. Unajua kwamba wewe uko kwenye familia ya Mungu na Mungu ni baba yako, muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, kwamba ni baba yako. Anajua unachokihitaji. Sasa msisumbuke mkisema tule nini, tuvae nini, tunywe nini. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Anajua unahitaji kuvaa, anajua unahitaji kula, anajua unahitaji kunywa, anajua hayo na mahitaji mengine yote anajua. Anajua. Je, lakini unaamini kwamba anajua mahitaji yako? Unajua kwamba Mungu ana mipango mizuri na maisha yako? Unajua kwamba Mungu anakuwazia mema? Unajua kwamba Mungu anataka usipungukiwe na kitu chochote? Unaamini hilo? Kwa sababu kinachotakiwa ni imani kwamba baba yako anakupenda, mfalme wa wafalme anakupenda, muumba mbingu na nchi anakupenda na ana mipango mizuri na maisha yako. Usisumbukie maisha haya kama watu wa mataifa wanavyosumbukia maisha haya. Kumbuka, narudia tena, simaanishi kwamba uwe mzembe mzembe. Fanya kila kitu kwa kadri ya uwezo wako, lakini usiwe kama watu wa mataifa haya wanaposumbuka wanawaza sijui itakuwaje kweje. Unaye baba, wewe sio yatima. Unaye mfalme wa wafalme ambaye fedha ni mali yake na dhahabu ni mali yake. Anachotaka umtumaini yeye, anachotaka umwangalie yeye, na ndipo ambapo atafanya njia mahali ambapo wewe huoni njia, na ndipo ambapo atafanya mambo ambayo yatashangaza kwako. Kumbuka wana wa Israeli walikuwepo jangwani miaka 40. Mungu aliwalisha mana miaka 40. Walikuwa walimi wala wafanyi nini? Mungu alikuwa aliwalisha mana miaka 40. Na maandiko yanasema kwamba hata miguu yao kuchakaa, jinsi ambavyo Mungu alivyowatunza kwa muda wa miaka 40 akiwalisha wa kila mana chakula kutoka mbinguni. Na walipohitaji nyama, Mungu bado aliwapa nyama. Mungu anajua unachokihitaji. Usisumbuke ule nini, uvae nini. Usisumbuke ukisema kwamba uvae nini. Mwangalie mfalme wa wafalme. Narudia tena, sio kwamba ubaki kwenye kumwangalia tu. Fanya kila kitu kwa kadri ya uwezo wako. Pangilia mambo yako, lakini usitegemee akili ulizonazo, jitihada zako ulizonazo. Katika kila jambo unalofanya, wewe mtumaini Mungu. Mtumaini Mungu. Na Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ninaamini kwamba mafundisho haya yamefanyika msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina linalopita majina yote. Neema ya kumtumaini Mungu, neema ya kumwangalia Mungu katika mazingira yote na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana atafanya njia kwa ajili yako mahali ambapo huoni njia. Bwana atakujaza kila unachokihitaji kwa kadri ya utajiri wa utukufu katika Kristo Yesu. Bwana ndiyo mchungaji wako. Neema ya kuwa na kila kitu na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu nakubariki. Amen.